Mtu mkubwa itabidi umeforgo hizi ndio umatch energy yake.
Ati utaanza kuzeeka juu ukishaoa mtu mnaanza kufanana.
Si ndio? Fana mzee. Yeah.
Na kitu utatoa.
I can satisfy myself.
Eh? Aje?
No, why are you running? Why are you running?
Sit down. Murife don't run.
What if I don't run? Why are you running?
Hey baba, Olodumare my one and only.
Olodumare, my one and only, the giver of life.
Unataka kufanya hapa nionekane mbaya.
Hello guys, welcome back to yet another good episode. The week has been good, has been nice. Alafu tuna appreciate everyone for tuning in to Pentagon Kenya. Manze tuna appreciate manze mmekam. Sijui hadi niwashike tu niwabaie tu manyamanyama pale ama nyinyi ni vegetarians?
Ama ni wa county.
Ama nyinyi wa county. Anyway, wiki yenu imekuwaje Cheryl? Cheryl, wiki yako imekuwaje?
Wiki yangu imekuwa dramatic. Wiki yangu imekuwa dramatic sana, but imekuwa poa. All in all imekuwa tu poa.
But dramatic.
But dramatic.
Hiyo part ya dramatic mi atuambie kweli ama ni personal?
Hiyo part ya dramatic nitawaambia tu baadaye.
Oh, another episode tunaandika Cheryl drama.
No. No. But nitawaambia tu baadaye.
Alafu wiki yako imekuwaje Harriet?
Hey, mi wiki yangu imekuwa fantastic. Kabisa. Top notch. It's one of the best weeks.
Top shotter.
Yeah.
Wow.
One of the, kwani ume land deal na hujatuambia ama umepata bwana?
Like, bado lakini pause. But wiki yangu imekuwa tu poa.
Yeah.
Yeah, nashukuru.
Tunashukuru God manzi kwa kutufikisha. Unajua by the way mimi naonanga sometimes kwa uhai ni kitu gift fulani watu wana taking for granted eh.
Yeah.
Mtu anaona labda akiona magari sijui ngapi ndo azi. Hata ukiwa tu uhai pale kejani una tu watch saa hii manzi. Just be grateful manzi. Ama ni aje?
For sure, for sure.
Kabisa.
Bana, kuna hii swali imeishi kuni nini kichwa inanisumbua. Juu sometimes sijui niseme ama mtani judge.
Sema tu tukujudge, hakuna shida.
Sema tu.
We listen, we don't judge. Okay, what is the right age for a person to get married?
To get married.
Married? Married ni mbali bana.
Okay, nasema tu si kuna nasikianga ati sijui 27 for men, for women 25
Okay.
kulingana na society. But according to you, what is that specific age you think that is the right one for you, Harriet or Cheryl, to get married or to just move in with your husband or your boyfriend who is your fiancé na mkae naye mwanzishe life naye?
Yeah.
Mi naona nikiongelea age, the right age, sitakuwa na make sense kwa sababu mi naweza angalia tu the time that I'm ready financially, like niko ready hadi kubeba mimba, niko ready kufanya hizo mavitu zote, niko ready kuamka asubuhi kupikia kijana wenyewe food aende job, niko ready kumfulia nguo, niko ready kumpikia.
Yeah.
But nikisema ati maybe naweza kuwa ready at that time na niko 23, hiyo hakuna shida.
Hakuna definite age. Mtu anaweza kuwa ready as early as 20, mwingine akuwe labda ready at 27, at 30. So hakuna right age.
Mwingine hata 40.
Mtu time yenye uko psychologically ready.
Ready. Psychologic. So
Because marriage ni a very big deal. Marriage si kitu ya kuchezea.
I know. I know. Lakini unaweza kuwa pia ready na uingie na bado tu uta divorce. Kwani si kuna watu wanakaanga 30 years na wana divorce?
Wana date, wana kuwa in marriage for 30 years.
Mtu amengoja akafika maybe hata 27, akaingia kwa marriage akakaa 30 years na bado akadivorce na wife wake. Ama hata 10 years.
Kuna issue?
Na kuna wengine pia wamekaa kwa hiyo ndoa vizuri tu, hivyo tu na life yao ikajipa.
Ina depend vile hiyo marriage yenu imekuwa. Kama umeona imekuwa abusive, si unatoka.
Hakuna kuvumilia.
So what is the right age?
Hakuna definite age, hakuna.
Ama uko na right age yako.
Unatamani kukuwa married, kumarry at what age?
Unajua when you talk about marriage, unafaa uangalie your financial stability, unafaa uangalie your kama uko mentally stable, unafaa uangalie ni kama kuna a lot of things kuangalia.
Yeah.
Si ati unarukia tu hivyo unafeel tu ati, watu wanaoa, watu wanamarry, so wacha nipende ni marry. I don't think ina work hivyo.
The reason why nimeuliza hiyo swali because out there obviously kuna there's that pressure youths wako nayo huko nje. Mtu anaangalia anaona, "Hey, best yangu fulani tulimaliza naye the same year, already ako kwa ndoa." Naye ana try ku rush. But in real sense ajui yeye ako ready time gani, but ile pressure iko pale hivi nje, anaamua tu kuingia kwa ndoa. Unapata tu ashajiingiza kwa ndoa. Na unapata ndoa mingi kama hizo haziendagi mbali tena sana.
Yeah. Na before hata turuke kwa ndoa, hata tu dating, boyfriend, girlfriend.
You know? Ehe.
Like wachana age nayo kwa boyfriend girlfriend, sasa watu wanaanza tena as early as 8 years. Sasa watu.
Eh, ulianza 8? Ah, ulianza, si watu, ulianza na 8.
Nimesema watu.
Eh, ulikuwa bad girl.
Nimesema watu.
8
Wa wa
Nimesema
years.
wa wa.
watu.
8.
What, si ndio? As early as 8 years, unasikia mtu mdogo anasema ati this is my boyfriend, this is my girlfriend.
Niko na swali. Hata before uulize swali yako. 8 years ulikuwa umemea
Jegi.
majegi.
8 years ni mtoto wa class? Z si kwa
Class
Class 2.
nimemea.
2.
Z si kwa nimemea. Bado nilikuwa young.
Na ulikuwa unajua dating? Top G.
What are you talking about? Nimesema watu wengine.
Top shot.
But kuna watu umea. Kuna watu wamekwanga wamemea.
Ah. Unajua unakuanga unique.
Kwani kumea, sorry, nini ya sorry, cheki.
Unajua huyu akiniambia hivyo ndaamini. Unajua anakuanga tu unique.
Sawa, cheki.
Kwa ile episode ingine alituambia aje? Tuachane tu naye. Aha, ati
Cheki. Unajaribu kumean nini? Kwani nini? Kwani mtu akishamea jegi ndio inafaa kuwe ready for dating?
azi hatukuwa tunasema usifocus na una tu unataka kusema tu.
Yeah, so as I was saying, kwa dating si watu wanaweza anza as early as 8 years. So like the age gap. Like age gap ni nini? Kuna age gap gani ikifika itakuwa huyu ni sponsor wako, ama huyu atakuwa mumamazi wako, ama huyu atakuwa too young for you. Like the age gap for dating.
Oh.
We? Okay, me for me siwezi ongelea hapo kwa age gap. Juu mi kila mtu
Oh, age gap unamaanisha spouse wako miaka ako nayo na wewe. Oh, okay.
Kwani uelewi maana ya gap wewe?
Kila mtu adate tu vile anataka. Unaweza sikiza mtu anakwambia age gap yako ikue 2 to 3 years, but mimi hata kama umeenda to 10 years, it's just okay. Bora tu mnaenjoy kwa hiyo relationship yenu. Hiyo ndo kitu ya maana. Mi sina hiyo kitu ya age gap.
But kuna tu age ingine ikifika the difference is too big manze. Kitu kama 15 years and above, or let me say, acha niweke 20.
Si hata mniulize, hujaniuliza.
20 huyu ni mtu mwenye, angoja, 20 huyu ni mtu mwenye anaweza kuwa budako ama huyu ni mtu mwenye anaweza kuwa mamako.
Actually ni budako.
That is now too much, si ndio? Hiyo sasa mmeoverdo hata kama ni mapenzi like no. Hiyo ni hapana, mimi ni hapo.
Me according to me, I feel like the age gap should not exceed 10 years. And I'll explain.
Next one.
The reason why I'm saying is 10 years, either way, hata kama wife ndo mbigi kwako ama we ndo, like we ndo mbigi kwa wife wako, but age isipite 10. The reason why I'm saying this is because at the age of 10 years inamaanisha both of you, you are from the same generation. So mta vibe. Una kitu wewe utabanja na boy wako na mjachana na 10 years, more than 10 years, mta chemistry itakuwa.
Yeah.
Lakini akienda beyond 10 years, hiyo ni generation tofauti. So vitu utakuwa unamuongelesha hatakuwa anaelewa. So chemistry itakuwa.
Agich.
Juu that is another generation. Unaona? So I feel like
So unajaribu kusema Gen Z na millennial wafai
Hawafai
hawata vibe.
kudate.
Kwa ekonomia sahii najua wasichana.
No, leave alone economy. Wachana tu na weka tu economy kando.
Okay.
Gen Z na millennial wafai kudate.
Mi naona hivyo. I feel like that juu hakutakuwa na chemistry.
Ai, hapana.
Mimi na disagree.
For real, juu hadi ukiangalia sheng millennials wanatumianga, si the same sheng Gen Z hutumia. Una get? Hapo hivyo ndo naongelea mambo na chemistry, hamta vibe. Hamta vibe. Juu msee ni generation tofauti na yako.
Okay, unaweza kuwa wa Gen Z but you still think like millennial.
Millennial.
Sasa hiyo si ni utoto?
Hiyo ni utoto.
Aje sasa?
What do you mean utoto?
How can you be I?
Umesema ni?
Nasema unaweza kuwa Gen Z but you still eh, eh,
Oh, nimedhania ni millennial afikirie kama Gen Z.
Si bado mtu millennial anaweza fikiria kama Gen Z.
Oh, ukwe Gen Z ufikirie millennial.
eh.
Ya huyo sasa, hiyo si ni utoto, analeta utoto kwa relationship.
Hiyo si utoto, hiyo ni tu kwa dope, kwa cool.
Hapana. Eh, ni kukua yoyo. Unakuja una fit in.
Ukipata millennial anakuwa yoyo, hiyo tena hapana.
Kwa nini?
Ah, hiyo ni mimi naona kama ni how upate sasa msee ako 30 something ndo anaanza kuvaa kama kijana.
Eh. Si ni fashion.
Ah, it doesn't make sense.
Okay, hiyo ni fashion.
It doesn't make sense.
Iko sawa.
Ah, me, it doesn't make sense.
So ukiweza ona babako anavaa eh.
Haezi. Hata usiseme haezi. Hawezi. Next question, please.
But mi sioni kama ati Gen Z na millennial kudate ni wrong. No.
Eh. Mi pia.
Huoni kama ni wrong?
Sioni kama ni wrong.
Unless unaongelea lost generation. Okay, Gen
Ah, najua pia inaweza kuwa Gen Z unaongelelea. Najua Gen Z ni from which year to which year? Age of 12 to 20 something.
25, 27. Nafika 27 ama
Oh, ni watu wa
Ebu ngoja.
25.
1998.
Tumia nini? Eh, yes.
Eh, watu wa 1998 hadi 2012, si ndio? Unaweza kuwa wenyewe ni Gen Z but wewe ni wa 1997 na chali yako ni millennial wa 1996.
Eh,
Hiyo ina make sense.
hiyo ina make sense, yeah.
Eh.
Eh, lakini si ati mtu wa 2010 na mtu wa 1990 sijui ngapi.
So unaongelea tu hiyo 10 years.
Oh.
Wewe mtu akienda more than 10 years, hiyo sasa ni hapana.
Eh, bado tu niko pale gap is actually you see yours imekubaliana na point yangu ya isikue more than 10 years, isi exceed 10 years.
Eh, si exceed 10 years.
Eh, juu itakuwa I'm reason the same. 10 years is a lot, man.
But for a man, okay, kuna unajua marriages zingine watu wamedate. For you to get married, si lazima umepitia hiyo nini stage ya dating, si ndio?
Yeah.
But kuna watu wengine wenye gap yao iko more than that, but the marriage is still working, doing very well and it's flourishing.
Yep, yeah. Mimi najua. Mi najua watu wenye wameshindana na like 12 years na wako in the best marriage, wana enjoy.
But ni watu wa kitambo, si ndio? Si watu wa siku hizi.
Wana
Oh.
Ni watu wa kitambo, tuongee tu kweli.
flex na wanajienjoy. Ah?
Ni watu wa kitambo. Ni watu wa kitambo.
Wameshindana na 10 years.
Eh?
Watu wa kitambo
Watu wa kitambo wa 1970 80s.
Mm.
Ni angalia tu, tuanzie kuanzia 1990s. Hawa si wa uongo wa hizi.
Hawawezi.
Hawa hizi. Nipe example.
Okay, example, labda example huwezi jua, ako huko ushago.
Iko kweli?
Hey.
Ai, hebu wa comment hapo kama wako juu eh.
Hey. Huwezi kosa. Imagine.
Ama age is just a number. You can just date whoever you want.
Yes. That's my point exactly.
But anyway, kama lakini enyewe
But no. So you mean wewe unaweza date, tuseme venye uko hivi, unaweza date mtu mwenye ako like 40, 35 years and above?
Sisemi ati nikisupport your point, mi naeza like na
but unaweza
Sasa tuseme na wewe.
encourage watu.
So wacha kusupport. Sasa tuseme wewe sasa.
achana na watu.
Okay, na mimi siwezi date mtu mwenye ako above hiyo 10 yenye umesema, but I really encourage people out.
Eh.
Wewe hapa hivi. Five.
I do encourage people, kama umepata mtu mwenye ana match energy yako, na hata kama amekushinda na hiyo, amekushinda na tuseme hata 15 years and images your energy, just flow with it. Usikuwa unafikiria tu ati ai sasa hiyo itawakaje, tutavibe aje?
Yeah.
Hapana.
Hiyo chukua kama brother yako mkubwa.
Ai.
Msidate.
Ah ah.
Ati mchukue kama babako.
20. Yeah, mchukue tu kama babako. Mchukue tu kama babako. Unapata tu babako, mchukue kama babako ama brother yako mkubwa.
Mchukue kama babako ni ngori.
Like kuna age ingine ni too much.
Haiwezi. Kuna ingine inashtua bana.
Ingine ni ingine ni too much.
Ingine inashtua. Lakini ukiweza kuwa na yeye, the so called sugar mummies and sugar daddies.
Utazeeka haraka. Unajua sasa tuseme sisi wasichana wadogo.
Eh.
Yeah, tukidate watu wakubwa. Unajua pia kuna huwezi kuwa like, huwezi enjoy, nisemaje? Huwezi enjoy your age. Itabidi ume keep up na age yake.
Exactly.
Itabidi ume keep up na age.
Oh.
Sasa uta lose yourself in the process.
Yeah.
Uta miss a lot.
Yeah. 'Cause utaanza sasa kuwa mature.
Kuna vitu zenye tunafaa kuna vitu zenye nafaa to experience at this age. Yenye sasa ukidate mtu mkubwa itabidi umeforgo hizi ndio umatch energy yake.
Yeah.
Ati utaanza kuzeeka juu ukishaoa mtu mnaanza kufanana.
Si ndio? Fana mzee. Yeah.
Utaanza kufanana.
Na mi hata si kufanana na kitu utatoa.
What do you mean?
Unaweza toa kitu nini? Unaweza toa kitu legit.
Oh. For real?
Eh. Unaweza toa kitu legit na akiamua kuchukua sura yako.
Ai. Ai. Una imagine? Unajua kuna wengine wanakuanga sijui aje wanashikana tu hivi.
Utatoaje, Richie?
Alafu unaangalia bombo clat, mtu anaweza toka pale juu.
Hapana.
Imagine hao wase hutoka cute.
Walai.
We angalia tu.
Ukipesa utatoa
Uko na example?
Eh, niko na example. Wanatokanga warembo like nonsense.
sana.
Wow.
Eh, wanaweza toa kitu poa sana.
Kuzalisha una mbabas.
Eh.
Unatoa mtoto mcute.
Kwani sperm huzeeka?
Eh.
By the way.
Hazizeeki.
Hazizeeki, zinakuwa produced each and every day, si ndio? Ama ni aje?
Kwanza nyinyi mko very lucky yenu hazizeeki. Sisi unajua tunafika menopause.
Yeah.
Eh.
But hiyo point ya kufanana mtafanana juu watu wakikaa sana kwa ndoa, then the intimacy iko pale.
Eh.
Unaanza kufanana mtu wako.
Yeah.
Sasa tunakaa hivi tunashangaa, huyu msichana mbona sura yaanza kujikunja tu yani.
Mi kwanza wazazi wangu wanafanana manze.
Walai, unaweza sema ni mabrother, si ndio?
Wanafanana. Eh, wanafanana.
Wow.
Ni juu ya hiyo DNA.
They were meant to be.
Yes.
Utafanana tu na mtu mwenye you are meant to be.
Ni ukikaa saa ati you are meant to be mfanane jamani.
Huwezi fanana tu na anyone.
Haiwezi.
Utafanana na mtu mwenye you are meant to be, like my parents. Wewe sasa unaweza date mtu mwenye ni mkubwa kwako?
Mimi.
Mm.
Wow, kulingana mimi naweza date mtu mwenye mkubwa kwangu.
Mm. Mm. Kwa nini sasa?
But ngoja niseme kwanza.
Mm.
Naweza date msee mkubwa kwangu, yes, but age gap at most 1 year.
Mm. Kwa nini akuwe mkubwa kwako kwanza?
Ameniuliza point unaweza.
Tuanzie hapo.
So yeye anaweza.
Oh. Mm.
But pia si bado naweza date young. Lakini na support sana kumarry msee mwenye tuko age mate.
Mm.
Age mates.
Like ukiwa 25 pia akuwe 25.
Most probably.
But sasa si huwa okay, scientifically speaking, watu wengi wanasema that ladies wao wana mature haraka than men.
True.
Eh. So wewe ukimarry huu mse mwenye ako the same age na wewe, unapata anafikiria in greater heights than you.
True.
Juu amemature more than you.
Atakukalia.
True.
Uogopi kukaliwa?
Bas, exactly, acha nikwambie. The reason why umeelezea vizuri hadi hata sirudi, sihitaji kurudia.
Mm.
Umeelezea vizuri kabisa kabisa.
Mm.
And that is the reason why naweza taka msee tuko age mate. Cause udem atani challenge kwa kufikiria. Unaniget?
Mm.
Like I feel like nikiwa tuseme 27 niende dem wa 20, I feel like I'll be more oppressive to this lady.
Mhm.
Not necessarily nikuwe oppressive.
Mm.
Ye dem mwenyewe tu atakuwa tu ananiogopa. Of course kuna hiyo respect fulani unafaa kama mwanaume.
Mm.
But ile point ya dem ashajua huyu msee ni mbigi kwangu na miaka 7. So anything whatever he says, dem anakubali tu.
Mhm.
Like huyu dem atakuwa naive. Like nataka kusema like huyu dem mtu atakuwa tu naive. Juu anajua msee ni mbigi kwangu, atakusikiza.
Mm.
Juu ya respect, juu ni mkubwa kwa.
Mm.
But huyu dem mwenye ni tuko age mate, ukimwambia kitu fulani maybe, hey babe, we have this amount of money.
Mm.
Can we do this?
Mm.
Ukiuliza yule wa 20 na uko 27 atakubali. Hey babe, juu ako tu naive. But huyu dem mwingine atakwambia, hey babe, no, look at this, like atakuchallenge juu anafikiria we. Sijui kama unanipata.
Nakupata.
Umenipata?
Mm.
That's the reason why.
But unapata udem mwenye ako 20 mnaweza kuwa mna reason the same, but it depends kama unampea a leeway pia yeye ajiexpress na opinion zake unazi accept aje. So hata feel intimidated. Right now women wamekuwa empowered, they can easily air out the opinions hivyo tu na they can be listened to. Sasa ukisema huyo demu wako atakuwa naive, atakuogopa.
Atakuogopa. Unajua sasa huyo mwenye unasema atakuwa naive ndiye ana reason the same level as you.
But sijasema ati siwezi date.
Huyo ndio mko kwa the same level. Atakuwa naive juu atakuwa anaona mko kwa the same level.
Sijasema siwezi date mwenye ni younger. Okay, sijasema yeah.
But huyu mwenye amekushinda atakuwa anakukalia on a serious note.
Haizi, si kuna respect, kuna respect.
Acha nikwambie, atakuwa anakuona kama brother yake mdogo.
Aje?
Uko sure atakurespect?
Si wewe ni mdogo.
Si mimi niko sure kuna respect. So now hapo sasa ina depend na basi na dem.
Yeah, tuseme hivyo.
Ina depend na dem.
Mm.
So hapa tuna argue na point ya constant, kila kitu ni
Mm.
Hapo nimekusupport hapo kwa atakuchallenge.
constant.
Hapo ni atakuchallenge.
Exactly, atani challenge.
Mm.
Utagrow better na mtu mwenye amekushinda than mtu mwenye wewe ni mdogo kwake.
Yeah.
Mm.
Hapo na atakuchallenge vizuri sana. Hapo na agree.
Yeah.
That's why. Lakini sijasema ati mimi naweza taka hivyo.
Mm-hmm. Mm.
Ni ile niki like yes, I can do that.
Mm.
I can do someone who is the same age as me.
Mm.
But pia akiwa Mdogo kuniliko is highly recommended. Unaona? Juu si kuna wasee wenye ni age mates. Ukiangalia hadi Abel Mutua Mkuru na wife wake. So wameachana na mwaka moja.
Eh.
Ukiangalia pia Bahati na Diana. Diana ameshinda Bahati but wamegrow. Since Bahati wamegrow.
Wamegrow kweli, wamegrow. Lakini Bahati, unajua Bahati amenona nona.
Since Diana, sita kwa unono, since Diana ingie kwa life ya Bahati, like maisha yake imetu grow.
Yeah.
Yeah.
Exactly. Yeah, amechange.
Amechange sana, amegrowisha huyo msichana, huyo mama, baba.
Cause udem unajua unaweza pata Bahana anapatanga do fulani, but unapata udem ndo anamuadvise mostly.
Fanya hii na hii.
Anamwambia fanya hii, fanya hii. Unaona? Amegrow sana, lakini angalia wase wengine. Sasa udem mwenye ni mdogo kwako atakuwa tu anategemea akili za nani? Za mzee. Na ndio hiyo tena hatutaki.
But pia ina depend na mzee. Kuna nini, kuna vijana wenye wapendi kukua challenged. Like anataka yeye ndio
Okay, anasema ndo the
The
masculine energy
final.
alpha
yake i
Oh.
male.
take charge ya the alpha male.
Yeah.
So yeye anaweza endea tu mdogo, na kuna hao wenye they are just okay with being challenged.
Oh.
Yeah.
So hapo pia ina depend na the person.
Yeah.
Eh.
Wow.
So kila mtu ako na free will, by the way.
Yeah, it's a free world, free will.
Eh. Yeah.
Sasa na kuna swali hapa hivi. Mtu unafaa tunaongelelea sana mambo na kuolewa na kuoa. Mtu unafaa kuoa. Should it be a stranger or a friend?
Strange.
Eh? See your friend.
Friend, like what do you mean? Like mtu wenyewe
Ngoja, napenda argument. Huyu ana support stranger, huyu ana support
or support friend.
Mi na support friend 100%.
friend. Explain your point.
Okay, when you start dating, okay, wacha tuanzie hapa kwa kudate. You should first date your friend.
You should date your friend.
Yes.
You should date your friend.
What do you mean by wewe unasema we should create friendship?
Yes.
I think you know kenye unamaanisha.
Yes, you should create friendship during your dating, not your friend ati sasa ati mmekuwa friends alafu sasa mwanze kudate.
Hiyo ndio kenye Richie anamaanisha sasa.
Mi namaanisha hiyo.
Hiyo ndio kenye Richie anamaanisha.
Hapana. Mi namaanisha
So basi una support stranger.
Yeah.
Jadi ule of course huyu
Yeah, you're not supporting me.
zi no.
like angalia, sikiza. Stranger ni nimecommit just randomly. Nikakuomba namba. Si ndio sikujui.
Tukaingia talking stage, kujuana, kujuana, tuka create friendship in the process.
Talking Nini tukadate.
But friend venye anamaanisha, sasa venye mimi na Rich hivi we are friends, alafu sasa tuamue tunaenda kuoana.
Ay, hapana.
Like the basis of our relationship ilikuwa friendship initially.
Kwa friendship.
No.
Lakini stranger ni mwenye tunakatiana with intentions of dating.
Dating.
So unamaanisha we create friendship, which is very, very right.
Yes.
Tuna create friendship before dating.
Sasa how can you marry a stranger? How can you marry a stranger?
Like stranger, hujaelewa kenye tunakuambia.
Like unaongelea nini? Nimeelewa, but me I think mmeenda out of context. Mkiniambia ati sasa nakuja ku create, okay, mi nimesema una create friendship in your relationship yenye mmekuwa mkidate, you are creating friendship. But sasa nyi mnasema ati unakuja unakutana na stranger alafu mnaanza kudate. Si mkianza kudate already umeshajua.
How did you meet with your boyfriend? Were you friends initially?
Hata ngoja. Hata ukipata na boyfriend wako si lazima mko mnajuana.
Si mlikuwa strangers? Eh, mlikuwa strangers, akakukatia.
Akakukatia, akakwambia, hey, niaje, niaje, niko interested nini na nini na nini na nini, nini nini, alafu mkaanza kujuana, but hiyo already ulishajua at the beginning huyu msee ananidai, anataka to date.
Yeah. Yes, yeah.
Okay, basi.
Intentions ilikuwa dating.
But kuna ile point ingine ya nimecommitiwa ni stranger tu, nimecommit nikakuwa best, but sikuonyesha intentions. Then thereafter ni fall in love. Do you recommend that?
No. We were friends. We were staying friends.
Do you recommend that?
We were friends, we are staying friends.
Huyu
Ngoja.
anaweza gongea mabeshte wake huyu.
Ah, shindwe man.
Wow.
Kama uku make your intentions like, yes, najua
Ai, hapana.
Your intention should be at that first time.
uku make your intentions clear hiyo time ingine.
Thank you.
Tuwacha tu to remain friends. But najua love inaweza grow in the midst of friendship, but ita destroy a lot of things.
Thank you. But if I ile flavor.
Hapo hadi ndo unashangaa, like unataka kunikatia na tumezoeana kibro.
Tubaki to friends.
What's going on? What's your radar? You get? But msiite strangers, eri muwaite tu acquaintances.
Ni strangers.
Acquaintance.
But they're strangers though. But sasa kukusatisfy tuseme tu acquaintance.
Mlisomea The Great Mangu. Mlisomea
Amangu ni ya
Yani
the
boys.
uje acquaintance kitu ya kawaida surely.
sijui jame. Acha niulize GPT ni hiyo ni kumaanisha nini?
Mtu tu mmekutana na yeye randomly.
Eh, mnajuana tu, like najua unaitwa Richie, unajua naitwa Cheryl.
Oh.
We are not friends.
Yeah.
Hatujuani in a level of kukua friends.
Oh.
I just know you.
So mmesema ni stranger. Tunaenda na stranger.
Tunaenda acquaintance.
Acquaintance.
Because acquaintances can change to be friends later on.
Oh, lakini si mabeshte wanaweza kusaidia pia.
Let me just go with a stranger.
Eh. Ay, sasa umeinsist.
Mabeshte hawezi kusaidia?
Ah?
Hawezi kusaidia.
Mabeshte wanasaidia.
Mabeshe zilisaidiana?
Ah, wewe kwani wewe tunaongelea nini jamani?
A shoulder to lie
Kwani
Or friends with benefit.
na siku hizi shoulder to
But then unaweza fanya hiyo shit ya friends with benefit.
to lean on, si lion.
si uniulize behind the camera. So unaniuliza tu hivi openly tu ati kama naweza.
No, jibu, unaweza fanya hiyo shit. Acha nisiite shit. Unaweza fanya hiyo friends with benefit.
Unajua tunaweza saidiana kwa njia mingi. Naweza kuja nikusaidie kufanya work.
Unajua benefit yenye mimi ninasema.
Ah, jameni, jameni, sisikii, kuna sound effects sisikii jameni.
Ni watako.
Sisikii, sielewi, sielewi. Ongea tafadhali na lugha nyingine.
Usupport?
Unaweza fanya, unaweza jaribu friends with benefits.
Harriet.
Hapana.
Why?
Labda ka boy, unajua boys mostly ndo wanakuanga na hiyo nini mentality ya friends with benefits.
Yeah.
But ladies, I think we value our dignity and we don't wanna
Wanaogopa commitment.
Do you value your dignity?
Yes, dignity.
Mngekuwa mnapeana peana.
Ni dignity, by the way.
For real.
But for men ndo huwa wanakuanga zile za sa friends with benefit. Unasikia mtu anakupigia simu, anakuuliza ati uko na mtu, uko na mtu? Eh, niko na, ako hapa ama ako mbali? Kama ako mbali, si unaweza kuwa mtu wangu sasa hapa mahali tuko.
Naweka unataka, naweka unataka. Unajua sometimes unaweza kuwa hutaki lakini mwili inataka.
Hapana, si nitapigia mtu wangu.
Ah, ako mbali, tushasema ako mbali.
You can do anything for love.
So for real.
Utapanda ndege.
Na unaweza saidika tu hapa hivi nje tu.
Au unasema kama uko na kama uko like unahitaji na mtu wako ako mbali, so ati utafute mtu mwingine.
Eh.
Ah, sijasema mimi sijasema.
Sio ndo swali yako ama swali yako ni nini?
Swali yangu ni hiyo.
Hiyo ndo swali yake.
Lakini siwezi fanya.
Huwezi fanya.
But hiyo ndo swali.
Kama ninahitaji na mtu wako ako mbali. It's not like I do this, but see there is sex chatting like
Okay, sex chatting is something that is so disappointing for me.
Cause
kuna
There's
atakufanya, atakuleta
pia hiyo.
frustration.
hapa, alafu there's nothing you can do beyond that.
Eh. Then what's next? Utanyonga ama?
Wacha nikwambie.
Wow.
Let me tell you guys.
Wow, guys, kuna cameras pale.
Kuna hiyo sex chatting. Kuna pia hiyo ya video, hiyo ya nimeona watu wengine wakifanya. Hiyo ya mna video call.
Wow.
Atakusaidia like
Hivyo ndo nini zenu zinakuwa leaked.
Wow. Lakini by the way, hiyo ni risky.
Like ni risky.
yeah, ni risky, yes, ni risky.
Ama unatumia V1s. Lakini video call ni tricky hata nini?
View once ya video.
Si kuna view video, view once ya video.
View once. Uh-uh. Like anasema video call.
Video call.
Hata screen record bwana.
Ah, yuko na date nani?
Eh.
Date mtu mature, si mtu mwenye anafanya hizo ujinga za kuscreen record ya witu.
Haya.
Imagine hivyo ndo watu wanajipatanga ati wameunite Kenyans.
Unajua kuna mwingine unajua mtu atafanya hivyo, afanye in a good way, in a bad way I mean. Anaifanya ndio ile siku amta video atakuwa akiboeka anaenda anaangalia screen record.
Imkumbu, yeah.
Eh.
But point yangu ni set sati kama niko horny na mtu wangu ako mbali sana, nitafute mtu mwingine wa kunisatisfy. I can satisfy myself. Unawezaji satisfy?
Eh? Aje.
No, why are you running? Why are you running?
Sit down. Murife don't run.
What if I don't run? Why are you running?
Bombo clat. Kwani hao na kina nani?
Like you can, yes, unajua sisi tuko humans. Unajua pia kuna time penye unakuwa tu aroused and you are alone. Na pia your dignity comes first. So huwezi ita mtu mwingine.
Wow.
So what do you do?
So
So you satisfy yourself.
How?
People do that. People satisfy themselves.
kai
How?
Google.
ati hey baba Olodumare my one and only.
Unataka kufanya sasa nionekane mbaya hapa.
Ah, see, but you're making sense.
Guys, I'm a good girl.
Eh.
I know. You're just speaking your heart out, yeah?
I'm nakuwa tu realistic hapa. No, I'm not speaking my heart out.
Anasema facts.
I'm being realistic.
Yeah.
Naongea tu about facts.
Yeah.
Yeah.
People do satisfy themselves.
Exactly.
Yes.
Mtu wako akiwa mbali kupatia reason ya kucheat.
Hiyo ndio inaitangwa self love.
Jipende, guys.
Mtu wako no, listen to me, see, listen to me.
Kujipenda ni
No, hear me out, guys. Mtu wako akiwa mbali haikupatii reason.
kujigonga.
Hiyo si reason ya kucheat. Sasa tunacheat ati nilikuwa aroused, nilikuwa horny and you were far, so I needed someone to satisfy me.
Eh.
Hiyo ni bullshit.
You can just satisfy yourself.
Sasa unaingia, unafunga mlango, unaanza, "Oh mama tetema."
You do your thing. Mi sijui mnajisatisfy aje.
Oh, inatege, oh.
You just do your thing. Watu wanajisatisfy in different ways.
Kuna wengine wanatumia burner ya gas.
Bana gasi.
Wow, we are gone.
Damn.
We, hii episode hapa ndo tunamalizia because things are getting hot.
That's crazy, man.
Things are getting hot. Acha niende nipanguze hawa watu jasho juu. Things are getting hotter. Things are getting hot.
Bana gas. Hey, jamani. Hadi vyombo.
Oh,
Tumesema episode imeisha, guys. Si uambie bye, tupatane next time. Juu mnataka kuniweka in a hot seat and I cannot fully allow. I cannot allow that.
Ni sawa.
Ai bwana, mnataka kuni sina, I don't have bunch of lawyers, guys. Sina lawyers.
It's fine, guys.
sawa.
Anyway,
It's a wrap, guys.
Tumemalizia hapo. We listen, we don't judge.
Yeah.
tukiendelea, actually hii video inafaa iwekwe PG 18
18
POV.
plus.
plus.
Yeah, 18 plus. POV, we listen, we don't judge.
Hey, saweni
It's
Sawa sawa.
guys.
a wrap.
Bye guys.
Bye bye.
Adios.
See ya.
We love you.
Tupatane next Saturday, same time, same place.
Yes. Subscribe.